Kwa taarifa kamili. Kwa mara nyingine, Rais Uhuru Kenyatta amesisitiza kwamba taifa sasa linashuhudia joto la kisiasa, akitoa hotuba yake kwa taifa wakati wa sherehe za Mashujaa katika uwanja wa Gusii, kaunti ya Kisii. Rais amehimiza kuwepo na majadiliano ya kikatiba ambayo yatajumuisha jamii zote.
The question of us versus them must come to an end, fellow Kenyans. And as we exercise our democratic rights, it must never again be at the expense of our diversity. The cardinal principle must always be our unity in diversity. Yes, the 2010 Constitution gave us some remedies, but did it resolve or entrench the zero-sum game in which the winner takes all and the loser goes home with nothing? Are we still in this zero-sum constitutional dispensation that created conflict since the advent of multi-party politics in 1992? And how do we expect as a people to resolve this problem using elections instead of constitutional change? It would indeed, fellow Kenyans, be a tragedy if come subsequent elections we have not resolved this dilemma. And that is why I urge the country to ponder a constitutional consensus around a three-pronged national question. On the one part, the question is political inclusion. Instead of a zero-sum constitutional equation, can we adopt a positive sum equation? Can we adopt a constitutional arrangement that can take care of our diversity as a people? And on this, fellow Kenyans, we should not give my suggestion the parochial interpretation of creating positions for individuals. I am only urging for a constitutional consensus that accommodates all communities in an election. A consensus that makes it possible for any Kenyan to lead this country working hand in hand with his or her brothers and sisters from across the nation. The second part of the national question at hand is about equity in the distribution of opportunities and resources. Our political practice, unfortunately, has been such that resources and opportunity go to those occupying positions of authority. And that is why elections are so divisive and emotive.
Na mjadala kuhusu katiba kufanyiwa marekebisho uliendelezwa kwenye sherehe za mwaka huu za Mashujaa, huku kiongozi wa ODM Raila Odinga akisema kwamba wakati ni sasa wa kuendeleza mipango hiyo. Naye naibu wa rais William Ruto amesisitiza mjadala huo pamoja na mipango yote kufanyia katiba marekebisho sharti iwahusishe wote bila kuegemea upande wowote.
So, Your Excellency, the BBI Reggae was launched here in Kisii Stadium. And we said that we must change direction. For 56 years, we have followed one direction, but with not very many results. So we need to look at what else is there which is missing. The Project Kenya can move forward as envisioned by the founding fathers of our nation. United, God should bless us. We should dwell in unity, peace and liberty, And plenty should be found within our borders. From here, Your Excellency, the BBI train moved to Kakamega, Ingo, then to Mombasa, then to Kitui, then to Narok, then to Garissa, then to Meru. It was only when we were supposed to be going to Nakuru, shetani ikaanguka kutoka huku juu na reggae ikaenda kwa half time. Lakini sasa half time imekwisha, wachezaji wameshanyoroshwa, wameshapata nini mafunzo, tena wamepata massaging, sasa wanarudi kwa kiwanja, Your Excellency. Na wewe mwenyewe ndio utasema hii njia tunataka kufuata sasa kwa toka hapa, because nobody can stop reggae.
My friend, the former Prime Minister, has told us about the reggae, which is fine, but I guess we will have a robust national conversation that will bring everybody on board. With those few
Na zaidi ya Wakenya milioni 30 pamoja na raia wa kigeni ambao wanaishi humu nchini ambao walisajiliwa kwenye zoezi la huduma namba watapokea kadi zao karibuni punde tu bunge litakapoidhinisha. Haya ni kwa mujibu wa waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i. Rais Uhuru Kenyatta pamoja na mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta wamepokea sampuli ya kadi hizo ambazo rais amechukua fursa hiyo kuliambia bunge liharakishe shughuli hiyo ili Wakenya wapate kadi zao.
Your Excellency, today, you and the First Lady will be the first recipients of the Sambo Huduma card, which we hope to be rolled out as soon as the National Assembly completes the process of the appointment of the data commissioner as directed by the High Court. Your Excellency, on my own behalf and on behalf of my colleagues in the committee, I would like to invite the Honorable the Attorney General to now hand over the Sambo Huduma card to you and to Her Excellency the First Lady. And thereafter, Your Excellency, I request you to hand out 10 Sambo Huduma cards for validation to 10 individuals, and therefore guide us on the rollout that will begin strictly in compliance with the directions of the High Court as soon as the National Assembly is done with the process of the appointment of the Data Commissioner. Your Excellency, the President. This is the
There we have it, Huduma number for His Excellency the President and Her Excellency the First Lady. Asante. There we have it.
Jua tulianza kazi ya kuhakikisha kila Mkenya ataweza kupata huduma namba yake ambayo itarahisisha vile Mkenya ataweza kupata huduma za serikali kwa njia rahisi. Na vile nilisema wakati tulikuwa kule Manyani, vijana wetu wamekuwa wakifanya kazi kwa bidii na tayari sasa wamemaliza shughuli zao, na sisi kama serikali tuko tayari kuanza sasa kupatia Wakenya kadi zao za huduma, na ndio waweze kupata hizo huduma zao aidha online kwa njia rahisi, na ile laini kubwa tulikuwa tunapanga panga kila wakati katika maofisi ya serikali iishe, badala ya masaa ya kupanga laini mtu akitafuta huduma, Awe anaendelea na biashara yake, anafanya mambo yake pahali alipo na anapata huduma yake kupitia hiyo kadi. Hiyo na kurahisisha huduma kwa wananchi ndio ilitusababisha tufanye hivyo. Kwa hivyo leo mumeona nimewaonesha yangu na zingine vile tumesema ni sample. Sisi Bwana Spika tunagojea sasa nyinyi mumalize kazi yenu. Jameni, mumalize kazi yenu na ndio Wakenya waweze kufurahia hali yao jameni, au ni namna gani?
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.